I don't know kama nimefundisha mambo yamekuelea kwenye kichwa. Roho Mtakatifu afungue ufahamu wako kuyaelewa yote niliyosema, kuyaelewa yote niliyofundisha. Ukiwa umelala, Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Ukiwa unatembea, Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Ukiwa umekaa, Roho Mtakatifu akusemeshe. Bwana ataulinda mguu wako usidhuriwe. Hakuna mtu yeyote mwovu atakayegusa maisha yako. Hakuna mtu mbaya atakayegusa maisha yako. No hand of the devil that will touch you. You are untouchable. You are untouchable. You are untouchable. You are untouchable. Yeyote ambaye alisimama msimu huu ili kulitesa kanisa la Bwana, na yeye atateswa. Na yeye atateswa. Na yeye atateswa. Atateswa akiwa amelala, atateswa akiwa ameamka, atateswa akiwa anatembea, atateswa akiwa amekaa, atateswa akiwa amesimama, atateswa akiwa anakula, atateswa akiwa anakunywa. Yeyote aliyetesa watumishi wa Bwana, aliyewadhuru watumishi wa Bwana, kama alivyoimwaga damu ya watumishi wa Mungu, damu yake pia inadaiwa. Inadaiwa. In the name of Jesus. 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 Wewe ambaye umeketi kwenye kiti kilichoinuka, wewe ujidaie kuwa mwenye nguvu na sauti ya uharibifu, Bwana anakukemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana anakishusha kiti chako mpaka kuzimu. Bwana anakishusha kiti chako mpaka kuzimu. Kwa sababu kiti chako umekijaza kwa damu, Bwana anakishusha kiti chako mpaka kuzimu. In the name of Jesus. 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 Kwa sababu mikono yako imeloa kwa damu. Mikono yako imemwaga damu, nayo imeloa kwa damu. In the name of Jesus, hautashika kitu cha thamani. Hautashika kitu cha thamani. Katika jina la Yesu Kristo, malaika wa Bwana atakupiga kwa chango na wewe utaanguka kwa ghafla. In the name of Jesus. Wewe uliyeketi kwenye sauti za mamlaka na nguvu, wewe ujidaie kuwa mwenye cheo, na wewe ujidaie kuwa mwenye mamlaka ya kutwaa uhai wa watu. In the name of Jesus, uhai wako unapotea katika jina la Yesu. Uhai wako unapotea, historia yako inafutika. In the name of Jesus. Nobody will remember you. Nobody will remember you. Nobody will remember you. You are falling down in the name of Jesus. You are falling down in the name of Jesus. Rato shate lebrahados. Libra kando sibra kato sevrediga. Jato limbra kata ladaria toske brentias. Latu jate brakatabaya. Rata sete libranda satigo dahades. Ratos kebrandes kevredigo. Jata liberata kabayandes. The land of Tanzania will never receive blood anymore. Will not receive blood anymore. In the name of Jesus. Vifo vinawakataa watu wanaouawa. Wanaotekwa. Damu zao hazitamwagika. Malaika wa Bwana anatokea na kuwalinda in the name of Jesus. In the name of Jesus. This land is becoming the land of supernatural. This land is becoming the land of supernatural. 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 In the name of Jesus. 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 Shout amen. Shout amen. Shout amen. Hakuna mtu yoyote atakayeligusa taifa hili. Tunasimama kama manabii wa Bwana. No devil that will touch this nation. Tanzania imefichwa katika jina la Yesu. Tanzania imefichwa katika jina la Yesu. Hakuna damu za watumishi wa Mungu zitakazomwagwa. Watumishi wa Mungu watakuwa kama upepo mbele ya adui. In the name of Jesus. Hakuna silaha itakayofanikiwa kwao, iwe ni bunduki, iwe ni upanga, iwe ni kifaa chochote, iwe ni mauti ya sumu, iwe ni mauti ya namna yote, haitafanikiwa. Mungu anatengeneza ukigo Kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Anatengeneza ukingo kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshika upanga ili kuangamiza watumishi wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa Herode, maandiko yanasema kwa sababu ya kulitesa kanisa, Herode akaanguka akapigwa kibao na malaika na akaanguka kaliwa na chango. Katika jina la Yesu, minyoo ya nchi itakukula wewe na kumbukumbu lako halitaonekana. Utasaulika katika nchi. Wewe mwenye kiti chenye mamlaka na sauti, uliyekalia kiti, ukafikiria kwamba mkono wako una nguvu, kama ambavyo ilikuwa kwa Herode, akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Huo mkono unaonyosha saa hii tunaukata. Nasema huo mkono uliounyosha, those instruments that you are using to kill people, to destroy people, we take those weapons from your hands. Tunachukua hizo silaha kutoka kwenye mikono yako. Wewe uliyenyosha mkono wako kupitia watu. In the name of Jesus, I stand right now as a man of God. You will never continue to destroy people in the name of Jesus. Hautaua tena watumishi wa Mungu. Damu uliyoinywa imetosha. And right now, I speak to you, devil. Go back to hell in the name of Jesus. Go back to hell in the name of Jesus. Go back to hell in the name of Jesus. Go back to hell in the name of Jesus. Right now, watu wote ambao wanasimama kwa ajili ya kusababisha mauti wanakamatwa kila mahali. Wanakamatwa wakiwa kwenye mauaji. Wanafunuliwa wazi. Vikao vyao vinafunuliwa wazi. Sauti zao zinakamatwa wakiwa wanazungumza, wakiwa wanafanya conversation wazi. Katika jina la Yesu Kristo, mambo yao yatakuwa peupe na aibu yao haitafunikwa. Watajaribu kufunika, aibu yao haitafunikwa. Wataanza kutajana majina wao kwa wao. Right now we speak Babylon to be among them in the name of Jesus. Hawataelewana kwa lugha zao watakapokaa kwenye vikao vyao. Hawatapatana kwa mipango yao watakapokuwa wakijadiliana nini watende kwa habari ya taifa la Tanzania kwa uharibifu wao. Uharibifu wao hautakuwa na nafasi kwenye hili taifa. In the name of Jesus. Yeyote ambaye alikuwa anapiga hatua kwenda mbele kwa kuwa na mamlaka, leo kiti chako kinashushwa. Nasema kiti chako kinashushwa. Mamlaka yako inavuliwa wazi in the name of Jesus. Unatolewa mamlaka yako. Paroske brando shete brahadai. Rato jakida amre kuja feli gados. Lebranoske franizga antu kabrakadoske ferrandos. Rata sika talibra anta yagado shadida antorias. Ratoske brandes cabradias. Lato zita rimandoske bredias. Mante libra kato jate libadai. Rato shatalia manti digida anto zadias. In the name of Jesus, you are going down. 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 In the name of Jesus. Nguvu zako zimeondolewa. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako. Wengine wamejawa na hofu na mashaka, wakifikiria kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwasaidia. Lakini wamesahau ya kwamba kwao kuna mkono wa nyama, lakini kwetu kuna mkono wako. Bwana, wathibitishie watu wako ya kwamba uko upande wao. Let them know that you are standing with them. Zifanye silaha zao kuwa kama maji. Fanya mapanga yao kuwa kama upepo. Fanya sauti zao kuwa kama si kitu. E Bwana, jitukuze. Ukaonekane kuwa ni mlinzi wa masihi wako. Ukaonekane kuwa ni mlinzi wa manabii wako. Njia zao zikajaa utukufu na ulinzi. Walalapo na waamkapo, malaika zako wakawazingire.
Yeyote ambaye anasimama kwa ajili ya kutafuta damu na kuangamiza na kumwaga damu, watakaposimama ili kuangamiza watumishi wako, mikono yao ikaparalyze, nguvu zao zikaanguke, sauti zao zikakate. Yeyote atakayesimama kwa ajili ya kuangamiza watumishi wako, kwa kuwa damu zao watoto wao hazikumwagwa, na damu za wake zao hazikumwagwa, na damu za wazazi wao hazikumwagwa, e Bwana, na wao pia ukawakumbushe kwamba wao pia ni wanadamu, ukawaonesha kwamba wewe una nguvu juu ya uhai wao, ukawape mifano mbalimbali ya uhai inayoonesha uhalisia kwamba kumwaga damu kuna uma. Wape mfano, kwa sababu wengine Mungu hawajui, wamekuwa kama vichaa, wamekuwa kama wajinga, hawana akili, wanamwaga damu wakiwa wanacheka, wakiziona pesa, wakiona ahadi walizopewa. Mungu, ninakuomba ukawaoneshe kwamba wewe ni Mungu, ukatume radi kwenye kambi zao, ukatume radi pia kwenye familia zao, wakajue ya kwamba Mungu, wewe unaweza kuua pasipo upanga, unaweza kuua pasipo bunduki, unaweza kuua pasipo silaha. Wewe ulimpiga Herode na kiganja kisichoonekana, kiganja kile kile bado kipo. Wape advertisement wakajua ya kwamba kwao kuna mkono wa nyama na kwetu kuna mkono wa Bwana. In Jesus name, amen. Piga kelele, sema amen. Taifa la Tanzania liko salama. Nasema tena, taifa la Tanzania liko salama na watumishi wa Bwana wako salama. Rejoice, taifa la Tanzania liko salama, watumishi wa Bwana wako salama. Nguvu zetu zina Bwana, nguvu zetu zina Bwana. Taifa hili linalindwa na Bwana. Yeyote ambaye atakuja kwa ajili ya kuangamiza atapondwa na Bwana, ataangamizwa na Bwana, ataangamizwa na Bwana. Jeke paradabayetes jateke paradabaya. Malaika wa Bwana wanatembea kila upande, wanatembea kila sehemu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Maratakabaya shatebayadabaya rosadia mantelibrokoza mantelebrakatama. Furahi kwa sababu Bwana ametenda mambo makuu. Furahi kwa sababu Bwana amewashusha adui wa taifa hili. Furahi kwa sababu Bwana ameshusha watu ambao walipenda kuangamiza na kumwaga damu za wengine. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yeye aliyewakemea wafalme kwenye ndoto, yeye aliyekemea wafalme waliokuwa na mwaga damu, the same God is still living. In the name of Jesus. Yeyote anayesimama kwa uharibifu ataangamia kabisa, atapondwa kabisa. In the name of Jesus. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Mkono wako ukafanikiwe. Kila mahali utakapokanyaga hatua zako, Bwana akakustawishe. Mafuta ya Roho Mtakatifu yamwagike kwako kila wakati unapotembea. Bwana akaachie nuru zake kutoka kwako. In the name of Jesus. Biashara zako zitastawi. Mikono yako ya kibiashara itastawi. Utaingia kwenye ofisi, kibali cha kiungu kitakuwa juu yako. Utakanyaga mahali popote, kibali cha kimungu kitakuwa juu yako. Hakuna mtu atakaye kudhulumu kibali chako, atakaye udhulumu uhai wako, atakaye dhulumu nafasi yako, atakaye dhulumu neema yako. In the name of Jesus. Utakuwa kama nyota inayong'aa katikati ya nyota elfu. Utang'aa mbele yao, utastawi mbele yao, utaendelea mbele yao. In the name of Jesus. Kanisa la Bwana likazidi kushinda. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 24, neno la Bwana likazidi kushinda na kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Neno la Bwana likaendelea kushinda kwako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye afya yako. Neno la Bwana likaendelea kushinda. Hakuna mahali ulipoandikiwa kushindwa. In the name of Jesus. Go and prosper in the name of Jesus. Uliyekuja na sadaka, Bwana akubarikie katika jina la Yesu.
Bwana ibariki sadaka yako na Bwana iridhie sadaka yako. In Jesus name, shout hallelujah. Paza hallelujah. Paza hallelujah. You are blessed in Jesus' name. See you tomorrow again. God bless you. Enjoy your day.